The municipalities, we have Nanyuki municipality, we have Rumuruti municipality. We
Signing the performance contract and then the witness who's going to sign their part. So at this point, His Excellency is signing as the head of public service. He signs first, and then now he's going to be witness in.
La utendakazi ya watu walioteuliwa ili kuweza kusaidiana na Mheshimiwa Gavana, tulijua kuwa watu wa Laikipia waliweza kuwapa mamlaka wale waliochaguliwa. Hii ikiwa ni Mheshimiwa Gavana pamoja na wale viongozi waliochaguliwa kuwakilisha kila wadi. Watu watakapotimiza muhula, wale waliochaguliwa ndio wako na wajibu ya kusema ni nini walifanya. Na tunataka kusema kwamba wale wote ambao wameweka sahihi katika nakala ya majukumu yao, wao walipata nyadhifa hizi kwa uteuzi ya waliochaguliwa. Tunasisitiza na tunataka ikamilike na tunataka kwamba wawajibike, kwamba walioweka kidole, walioweka sahihi kwamba wataitimiza, kwa kuwa waliochaguliwa ndio wako na wajibu kwa waliowachagua. Tunataka kuwapendeza, kutekeleza majukumu yetu bila wasiwasi kikamilifu. Na hivyo sisi tunaoangalia, tunataka walioweka sahihi leo wahakikishe tu sio kuweka sahihi kwenye karatasi, lakini kutimiza yale majukumu ambayo wamejitolea kuwa watatenda. Sisi kama wawakilishi hatutawasamehe iwapo hawatatimiza yale ambao wameweka sahihi. Tutaunga gavana mkono kikamilifu kuhakikisha yeyote yule ambayo hatatimiza yale ameweka sahihi leo, bila shaka hatakuwa na nafasi ya kuendelea.
Kwa sababu leo wameweza kuweka sahihi ya kwamba they commit themselves to deliver kulingana na vile wananchi walisema, walipendekeza wangetaka kufanyiwa kazi. Najua kwamba wakati tulikuwa tunaomba kura mwaka wa 2022 na mwaka wa 2022 kuna yale tulielezea watu wetu tutawafanyia. Na ndio siku ya leo tuko hapa pamoja na MCAs wetu kwa sababu ndio tulitembea na wao tukaahidia watu wetu na tukakubaliana ni nini, ikiwa ni mambo ya mabarabara, ikiwa ni mambo ya maji, ikiwa ni mambo ya health, ikiwa ni mambo ya ukulima, ikiwa ni mambo ya education, ikiwa ni mambo ya vijana wetu. Kuna yale tulikubaliana. Na kwa hivyo tumekuwa kwa miaka tatu tulikuwa tunatenda kazi, na kwa hivyo ikaonekana na tukazungumza pamoja na tukasema ya kwamba hebu tuweze kukutana na hebu wale, kwa sababu ya hii miaka miwili tumebakisha na kuna yale hatujamaliza kulingana na vile tuliahidia wananchi wetu, hebu tuiweke kwa karatasi with targets, clear targets on what need to be achieved kwa muda au kwa wakati. Na ndio siku ya leo tuko na furaha tukiwa the two houses, the executive and the assembly. Ndio kutoka hapa kulingana na vile mawaziri wote wamesign na pamoja na chief officer. Sasa itakuwa jukumu ya nyinyi wananchi kule nje, nyinyi ndio mtakuwa prefect ya kuangalia yale wamesign siku ya leo kama inatendeka, kama tunatimiza ile tumesign siku ya leo. Tena wale wengine wako na jukumu kubwa sana kutoka leo ni members of the county assembly kutoka kwa kila ward kuangalia zile kilomita tumesema zitatengenezwa, dispensary zetu kuwa na madawa na maji kufikia wananchi wetu na mambo mengine ya kilimo, kwanza kuweka pesa kwa mfukoni kupitia zile miradi tumeamua au zile tumependekeza na wananchi wakapendekeza kama inatekelezwa kulingana na vile tumekubaliana. Kwa hivyo tungeomba tu MCAs wetu tukue sasa macho kwa sababu ya ile miaka miwili, kwa sababu tukikosa kutimiza yale tuliahidia wananchi wao pamoja na sisi tutaenda nyumbani.
Pamoja. Leo ni siku, it's a great day for us as a people of Laikipia. Wanatafuta kiti. Community, wananchi wanaweza kosa kujua ya kwamba hujafanya sana. There is where we started, where we are, and what you are expected to achieve. 20%, and we are only remaining 2 years, then we need to ask ourselves questions. How siku zimekaribia kabisa za kujibu. You must help us achieve that. If at all.
Only 6 months or 7 months old in the assembly.
Mheshimiwa
Veronica Ikunywa, uzungumze na wenzetu. Karibu.
Kumbuka kwamba kuna Kawambui alisimama Likie akasema anapeana matawa ya sola na wewe uko hapa kwa ofisi wakati wa kupeana. Shukuru hiyo yote governor, lakini itakuwa ni aibu governor.
Mheshimiwa Theuri, nashukuru sana kwa mazungumzo mazuri ambayo umesema. Kwa kuwa wenzangu wanamaliza.
Asante. Thank you very much.